Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, nachukua fursa hii tena kusema tu karibu tena katika kipindi chetu tu, kipindi cha kuhimizana na kipindi cha kujaribu kujibu maswali hapa na pale. Na tunajaribu kuelimishana, ni kujaribu kuelimishana. Kuna mtu ambaye tunaweza sema anaelewa, ako na weledi wa mambo haya, lakini wakati tunaleta mawazo pamoja tunagundua ya kwamba mambo ambayo huwa yanatutatiza yanakuwa mambo rahisi rahisi. Kumbuka tu ndani ya studio siku ya leo ni Omwana wa Enoch kama kawaida tu. Na siku ya leo kama kawaida kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ndipo nikaendelee na kipindi ni maombi kwanza. Nasema Mungu ni ya asante hata kwa wakati huu, endelea kuwa mlinzi wetu katika kila jambo ambalo tutakuwa tunaongea na tukaweza kuelewana na kuelewa. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu mpenzi tu ambaye unatufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel ukiandika jina Dr. LJ Media. Na kumbuka siku ya leo nasema tu ni asante tena, asante tena kwa wale ambao mnaendelea tu kupongeza kipindi. Bado nasema ni asante sana, asante sana. Ni vizuri kupongeza kipindi kwa sababu wakati unapongeza kipindi ninajua mambo ambayo ninazungumza hapa ninao ambao wanafuatilia kimakini sana, kimakini ama kwa makini sana. Na siku ya leo kwa kidogo tu nataka tukaweze kuangazia jambo fulani. Jambo hili hakika limekuwa likitokea sana katika maisha yetu na unakuta ya kwamba limekuwa likitutatiza. Nataka tufahamu wakati kani ambapo Mungu huwa karibu sana na mwanadamu. Kuna wakati fulani Mungu huwa karibu sana na mwanadamu. Tumekuwa tukiwa na matokeo hapa na pale, hapa na pale kwa maisha unakuta tu mtu anasema ni kama Mungu ameniacha, ni kama Mungu amesonga kando kidogo na maisha yangu. Hata unakuta saa zingine tunaanza kuuliza maswali, Mungu uko wapi? Mungu umeenda wapi? Mungu mbona umeniacha? Wakati huo unakuta mambo na maswali yanatokea na yanakosa majibu. Watu wengi wakati huu wameweza kukata tamaa. Na siku ya leo nataka tukaweza kufahamu tu wakati kani ambapo Mungu huwa karibu sana na wanadamu. Kuna wakati ambapo Mungu huwa karibu sana na wanadamu. Hata kwa Bible tunaweza kuona tu tukiangazia hii hadithi ya Ayubu, tunasikia tu ya kwamba shetani alienda kwa Mungu akamuomba ruhusa. Wakati shetani anaenda kwa Mungu kumuomba ruhusa, Mungu aliweza kumuuliza, umeona mtu wangu hapo chini? Umeona mtu wangu? Unaweza kugundua ya kwamba wakati Mungu anasema hivyo, yani Mungu alikuwa umbali fulani katika maisha ya Ayubu. Ayubu ndipo akaweze kujaribiwa. Mungu aliruhusu kwa kusema ukaweze tu kujaribu lakini usikuse roho yako. Tunagundua ya kwamba katika maisha ya Ayubu Mungu hakumwacha. Mungu hakumwacha licha ya kwamba Ayubu alikuwa anapitia mambo magumu sana. Hapo ndipo Mungu sasa aliweza kusonga karibu sana na Ayubu na kumlinda sana. Mungu alilinda sana Ayubu, ndipo shetani asiweze kuharibu roho yake. Kwa maisha unakuta mambo yanakusonga sana, mambo yanakufinya sana, mambo yanakusukuma sana, mpaka unakuta mtu anakuambia, ai, mimi naona Mungu amenisahau. Mungu ni kama Mungu haoni tatizo ambalo ninapitia. Ni kama Mungu haoni, ni kama Mungu haoni. Hata inafika mahali tunasema, ai, Mungu kama umeruhusu jambo hili kufanyika, hakika Mungu haupo. Mungu, kuna watu wameweza kuapa akasema, ai, hakika Mungu ameweza kuniacha, Mungu ameweza kuniacha, na watu wameweza kukata tamaa. Siku ya leo nataka tu ukaweza kufahamu ya kwamba wakati unataka kukata tamaa, hapo ndipo Mungu hujidhihirisha na kuhakikisha ya kwamba ako na wewe kabisa, anakulinda kabisa. Mungu aliendelea kujidhihirisha katika maisha ya Ayubu. Tunaona ya kwamba wakati hata Mwana wa Mungu mwenyewe Yesu alipokuwa karibu sasa atandikwe, awekwe kwa msalaba, Yesu aliweza kusema, Mungu wangu. Yesu aliita Mungu, lakini Mungu alikuwa wakati huo, Mungu alikuwa karibu sana na Yesu. Ndipo tunaona tu Yesu akiweza kushinda mauti. Kama Mungu hangekuwa karibu na Yesu, Yesu hangeshinda kifo, hangefufuka. Ndipo maisha ya Ayubu, unajua mpenzi mtazamaji, mimi huwa najifunza mambo mengi sana katika maisha ya Ayubu. Hakika ukiona maisha ya Ayubu, Ayubu alikuwa na marafiki, Ayubu alikuwa na mke, Ayubu alikuwa na shetani, Ayubu alikuwa na Mungu. Watu hao wote waliweza kumzunguka Ayubu. Kuna wale ambao aliweza kuwaona macho kwa macho, kuna wale ambao hakuweza kuona. Wakati majaribu yalikuwa yanaendea Ayubu, Ayubu hakuweza kuona shetani na macho kwa macho. Shetani akasema nimekuja kukujaribu. Hapana. Hao ni watu ambao waliweza kuzunguka Ayubu, watu ambao wanakusunguka katika maisha yako wakati unapata majaribu. Sijui unaweza kujua na akina nani. Kuna wale ambao unaona, kuna wale ambao hauwezi ukaona. Ayubu aliweza kuona marafiki zake ambao waliweza kumtembelea na wakamwambia, wakampea ushawishi mwingi sana. Hata mke wa Ayubu tunaona pia akimshawishi Ayubu, akimshawishi, akimwambia hata kumkufuru Mungu na kumtusi ili akafe. Lakini ni kwa uwezo tu wa Mwenyezi Mungu ndipo tunaona Ayubu akishikilia imani wakati anataka kuenda kinyume na mipangilio yake Mwenyezi Mungu. Mungu anamtia nguvu, anamtia nguvu. Ndipo unaona Ayubu akitaka niachane na huyu Mungu, hakika ni mkufuru, ni mtusi, nife. Lakini Mungu pato anamshikilia. Mungu anashikilia Ayubu. Ndipo unaona Ayubu anashikiliwa na Mungu. Wakati majaribu yalikuwa yamefika sasa mwisho, shetani amejaribu Ayubu mpaka amefika mwisho. Mungu alikuwa pale. Mungu si ati alikuwa ameenda mbali na Ayubu wakati wa majaribu. Wakati wa majaribu, wakati unajaribiwa, hapo ndipo inatakana uwe makini sana kuchungana na kuchunga imani yako. Hapo ndipo sasa uko kwa mizani ya kupimwa. Mungu anatazama, Mungu anauliza, Mungu anaangalia katika majaribu ambayo unapitia, utafanya nini? Utafanya nini? Watu wengi sana, Wakristo wengi wameweza kurudi nyuma wakati majaribu yanapowasongea. Kumbuka Ayubu alikuwa na wana, Ayubu alikuwa na watoto, Ayubu alikuwa na vitu, Ayubu alikuwa na mali, lakini wakati alikuwa anajaribiwa katika mali yake, Ayubu alijaribiwa. Kinachonifurahisha ni kwamba Ayubu aliweza kufahamu ya kwamba hata ninapojaribiwa katika mali hii, alikumbuka jambo moja, nilikuja bure na nitaenda bure. Na akaweza kukumbuka tena ya kwamba vyote alivyokuwa navyo vilikuwa ni vya Mungu. Kwa hivyo wakati alikuwa analetewa ripoti, ng'ombe zako zimeenda, hii ndio imepaki, alikuwa anasema yote ni ya Mungu. Watoto wameenda, huyu ndiye amepaki, yote ni ya Mungu. Wakati unajaribiwa ndipo Mungu husonga karibu sana na wewe. Wakati watumishi, tumeona watumishi wa Mungu ndio wameweza kujaribiwa sana katika Biblia. Tunaona Anania na Safira waliweza kujaribiwa. Waliweza kujaribiwa. Wakati unajaribiwa, kama hautakuwa na imani kwa Mungu, kwa kujua ya kwamba Mungu ako pia, uwepo wa Mwenyezi Mungu uko karibu nawe, ukaweza kushikilia imani yako, utagundua ya kwamba utaweza kumkufuru Mungu. Ayubu alifika mahali akakasirika sana, hata akaanza kuona hey, lakini mambo ambayo marafiki zangu wananiambia yanaweza kuwa ni ya ukweli, yanaweza kuwa ni ya ukweli. Hakika kama Mungu ako. Ayubu alianza kujiuliza maswali. Ayubu akaanza kulaani hata siku ambayo alizaliwa. Kitabu cha Ayubu kinasema mambo mazuri sana.
Uko tu pale. Watu wengi wanajua maneno ambayo Ayubu alikuwa anasema. Kitabu cha Ayubu, sijui kama nitakuwa nasoma tu mstari, hata kama ni mstari tu mmoja itakuwa ni vizuri. Ayubu 23, Ayubu 23 mstari tu ni wa kwanza. Inasema ya kwamba ndipo Ayubu akamjibu na kusema, hata leo mashtaka yangu yana uchungu, piko langu ni zito zaidi ya kuukua kwangu. Laiti ningelijua mahali niwezapo kumuona, nifike hata hapo anapokaa, ningeiweka dawa yangu mbele yake. Yaani Ayubu alikuwa anaongea kwa uchungu. Ilifika mahali wakati Ayubu alikuwa anaongea. Kitabu cha Ayubu ukisoma, usome tu polepole usikie vile maongezi ya Ayubu. Kuna maongezi ya Ayubu na marafiki zake, maongezi ya Ayubu na mke wake, maongezi ilikuja ikajitokeza ya Ayubu na nani? Na Mungu. Katika kuongea, Ayubu aliweza kuongea na watu watatu. Aliongea na Mungu, akaongea na mke wake, akaongea na marafiki zake. Lakini Ayubu kwa kuongea na shetani ilikuwa tu kwa vitendo ambazo maafa ambayo shetani alikuwa anamletea. Katika watu watatu, Mungu alikuwepo na Mungu aliweza kuongea na kumjibu Ayubu. Na Mungu hata alikasirika wakati aliona Ayubu ameanza sasa kutupa mistari. Unajua Mungu alikasirika vile alisikia Ayubu naye anatupa mistari. Ayubu akaanza kutupa mistari, akaanza kutupa mistari. Mungu akamuuliza, wewe unaniuliza mambo kama haya, we kama nani? Ulikuwepo? Mungu akakasirika akamuuliza, ulikuwepo wakati nilikuwa naumba, nilikuwa nakuumba, ulikuwepo? Wakati nilikuwa nafanya kazi, ulikuwa wapi? Mungu alimuuliza alikuwa wapi. Mungu aliuliza Ayubu alikuwa wapi. Mungu aliongea na Ayubu moja kwa moja, ndipo akaweza kusikia mambo na kilio cha Ayubu. Hatimaye tunaona katika mateso ya Ayubu, Mungu akimjibu, akimrudishia mali zake, akimpea tena mwili mpya, akipeana vitu mpya mpya. Katika maisha ya Ayubu tunaona maisha ya Ayubu inatufunza ya kwamba wakati unajaribiwa ndipo uwepo wa Mwenyezi Mungu ndipo unasonga karibu sana na wewe. Wakati uko tuna mambo zako, uko tu kwa raha zako, hakuna majaribu yoyote inakuandama. Hata watu wengi huwa wanamsahau Mungu. Watu wengi sana huwa wanamsahau Mungu. Utakuta ya kwamba hakuna mtu atakumbuka mambo ya Mungu. Hata ukiambia mtu omba, anasema wacha nitaomba nikilala. Mwingine anasema nitaomba tu nikiwa kwa blanketi. Katika maisha ya Ayubu inafaa tujifunze mambo mengi sana. Wakati Ayubu anasema hakika nitaendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu, Ayubu aliendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa sababu alijua ya kwamba katika shida zake, katika majaribu yake ndipo kutatokea na ushindi. Katika shida ya Ayubu, kama Ayubu hangejaribiwa namna hivyo, labda watu wangesema Mungu hakuwepo. Hatungejua uwepo wa Mungu ulikuwa kiasi namna gani. Hatungejua nguvu za Mungu kulinda watu wake zilikuwa kufika kiasi gani. Ndipo tunaona katika majaribu ambayo unapitia majaribu fulani, unaona haya nayo yamepita mpaka. Kuna majaribu yana kusonga mpaka unasema haya nayo yamepita mpaka. Hakika hata kama Mungu yupo, haya nayo yamepita mpaka. Hakika wakati unajaribiwa, kumbuka hapo ndipo Mungu anataka kuona. Mungu anasonga karibu sana na wewe. Swali lilikuwa tu ya kwamba, himizo ilikuwa ya kwamba tuimisane Ni wakati kani utajua Mungu ako karibu sana nawe? Wakati matatizo yanakusonga, wakati taabu zinakusonga, wakati mambo hayaendi vile unataka, ndipo Mungu husonga karibu sana na wewe. Na uwe makini sana, kwa sababu wakati huo ndipo sasa watu wengi hukata tamaa. Watu wengi hukata tamaa wakati huo, na wakati unakata tamaa, Mungu huwa anatazama tu. Kumbuka, wakati mambo hayaendi vile unataka, tunasema ya kwamba watu wa Mungu, hata kama mlango mmoja unafungwa, Mungu hufungua mlango mwingine. Mungu si wa kuharibu, Mungu ni wa kufungua. Mungu si wa kulaani, Mungu ni wa kubariki. Kwa hivyo wakati unaona majaribu yanakusonga, endelea kumtazamia na kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu yupo na Mungu atakuwa anakujalia ushindi kwa vyovyote na kwa lolote. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba kupitia kitabu cha Ayubu umeweza kufahamu wakati kani Mungu husonga karibu sana na wanadamu na watu wake. Wakati Mungu husonga sana na watu wake ni wakati unapojaribiwa. Kwa hivyo uko tu pale, unaweza endelea kusoma kitabu hiki kabisa kwa kiundani na uweze kuelewa sana. Kwa wakati huu nitakuwa nafika tu hapo, nasema ni asante sana kwako kuchukua muda wako kuendelea kunifuatilia na kusikiza mambo haya. Kama nimeenda kinyume kidogo tu, unaweza andika comments. Kwa kuandika comments zako pale, ukirekebisha hapa na pale, itakuwa nasema ni asante sana, kwa sababu tuko hapa kurekebishana na kuelimishana na kuhimizana, ndipo tukaweze kusonga mbele. Kwa wakati huu nitakuwa natia kikomo tu pale nikifanya ombi. Mungu nasema ni asante kwa neno hili ya kutuelimisha na kufahamu ni wakati kani unafika Bwana, wewe husonga karibu sana na watu wako. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ukiniita tu Omwana wa Enoch hautakuwa umekosea. Kama uko na ujumbe, uko na jambo lolote la kuwasilisha ndani ya studio, kwa kutumia tu nambari ya studio ni 0738281672. Huwa nasema hivyo na huwa nafurahi sana wakati mnatuma ujumbe na kutuma maswali, na tutakuwa tunaelimishana tu. Pia watumishi wa Mungu wako tu wanajitayarisha kwa maswali ambayo nimeshayapokea. Mtakuwa mnasikia tu vile wanajibu. Wengine wanauliza ufufuo, wengine wanauliza mambo magumu sana ambayo inafaa tukaweze kuelewa. Watu wengi nimesikia tu wakiuliza ufufuo, ufufuo, wakati mtu anakufa anaenda wapi? Kuna watu wengine wanasema mtu akikufa mambo yao yake imeisha. Kuna watu wameuliza, nimekutana na watu wengi wameuliza swali hilo sana. Kuna mtaalamu anashughulikia na jibu. Kama wewe pia uko na jibu pia unaweza andika tu message kwa kusema ufufuo, wakati mtu anakufa anaenda kwa Mungu straight, ama anakaa mahali fulani, ama kuna mambo mengi yanachipuka pale na watu wanataka tu. Wakati mwingine kuna mtaalamu anakuja tu, anashughulikia, anatafuta majibu, na tutakuwa tunasaidiana kwa kutufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Inakuwa ni vizuri sana. Nakumbuka kusubscribe na kuelimisha mwenzako kutufuatilia, na itakuwa ni vizuri sana. Hata wakati mwingine, Mungu akubariki.